Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer, muuaji anayetabasamu. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Messi na Cecilia waliwasili katika makaburi yale ya Kisutu. Kila mmoja akawa na shauku ya kutaka kuliona kaburi la Adriano, hiyo ikiwa ni kama moja ya safari yao ya kutafuta ili kujua wapi alipo baada ya kusadikika kwamba hakufa. Jambo la kwanza, twende kuongea na mlinzi na haya wa haya makaburi. Messi. Mara baada ya kuteremka kwenye gari, Cecilia alitoa wazo hilo. Ni wazo ambalo Messi alikubaliana nalo, hivyo walipozama ndani ya wigo wa makaburi hayo, moja kwa moja wakaelekea kwenye nyumba ile aliyokuwapo mlinzi. Akasema, karibuni sana. Mlinzi aliyewakuta aliwakaribisha warembo hao. Tumekaribia, pole na kazi, Cecilia alisema na kisha kumpa heshima yake. Hivyo hivyo ndivyo alivyofanya na Messi, naye alimpa heshima yake kwa upole na unyenyekevu mkubwa. Baada ya hayo sasa walikwenda kwenye lengo lenyewe kuu lililowasukuma wao kufika mahali hapo, tena palipo pasipo kujali mvua kubwa iliyokuwa inanyesha. Kuna stori tunazisikia mtaani babu, kwamba Adriano ni mzima wala hajafa. Sasa tunataka kujua undani wa jambo hili. Ni kweli siku ile mwili wake haukuzikwa? Au unadhani wewe kama wewe kuna kipi kilichofanyika? Maana yetu kwamba kuna watu walikuja kufukua kaburi lake mara baada ya mazishi, ama kuna nini kilichojificha hapa katikati? Aliongea Cecilia. Naye mlinzi huyo naye ambaye umri wake ulionekana kusonga alikuwa akimsikiliza kwa umakini sana. Hata baada ya Cecilia kumaliza kusema maneno hayo, aliishia kutikisa kichwa tu, ishara ya kukataa. Una maana kwamba hufahamu chochote? Messi akamuuliza. Ndiyo, sifahamu chochote, na ndiyo kwanza hilo jina nalisikia kwenye masikio yangu. Sijui, labda mwenzangu aliyetangulia kabla kuwepo hapa, huenda yeye ndiye anayefahamu jambo hilo, alijibu mlinzi wa makaburi hayo ya Kisutu. Tena maneno yake aliyoyaongea huku akiwa amekasirika, jibu lake likapelekea Cecilia sasa na Messi kutazamana. Punde si punde, Cecilia akamwonyesha kwa ishara kuwa inatakiwa pesa, naye Messi alielewa ishara hiyo. Alipenda kutembea na pesa ya kutosha popote pale anapotembea. Hivyo basi alifungua mkoba wake akatoa kiasi kikubwa cha pesa, kisha akamkabidhi mlinzi huyo, naye alipokea. Muda huo huo Cecilia akasema, hiyo ni pesa ndogo tu kama ya usumbufu hivi, ila utakapotuambia ukweli tutakupa pesa nyingi zaidi ya hiyo tuliyokupa. Basi licha ya kunipa pesa zenu, ila bado sina majibu yoyote mnayotaka nyinyi, alisema mzee huyo. Lakini Messi na Cecilia walimtaka aseme kile anachokifahamu kuhusu jambo hilo. Ndipo alipokiri kuwa kweli Adriano yu hai, isipokuwa hajui kipi kilifanyika mpaka akawa hai, ingawa kila mmoja alifahamu kuwa amekufa, na hata wale waliohudhuria mazishi walitambua hilo kwamba amekufa. Marehemu Zaga ndiye angefahamu jambo hili kwa undani zaidi, ila kwa mimi hapa sina cha ziada, aliongea mlinzi huyo. Messi na Cecilia walirudia kutazamana tena. Hawakuwa na jinsi zaidi ya kuomba sasa waonyeshwe kaburi lake. Mlinzi huyo alifanya hivyo, lakini mvua ile ilikuwa kubwa iliyogubikwa na ngurumo za hapa na pale, achilia radi walijitosa hivyo hivyo. Walizipiga hatua kuelekea mahali lilipo kaburi la Adriano. Walikuta lipo shaga la bagala, lakini halikuonyesha kufukuliwa. Messi alilitazama kwa kitambo kirefu, uso wake ulionyesha kubeba maswali kibao yaliyokosa majibu. Nina wazo, hatimaye mlinzi huyo alisema. Messi aliinua uso wake akamtazama kama alivyofanya Cecilia. Wote wakamtazama yeye na masikio yao yakawa makini kusikiliza ana wazo gani anataka kuambia. Ni wazo gani? Messi alifungua kinywa chake kumuuliza. Akasema, mtafuteni mtu mmoja anayeitwa Guda. Huyu ndiye mwenye ukweli wote kuhusu Adriano, alisema mlinzi huyo. Guda? Alihoji Cecilia. Wakati huo huo Messi naye aliuliza wapi anapatikana mtu huyo anayeitwa Guda. Mlinzi wa makaburi hayo aliwaelekeza mahali ambapo wanaweza wakampata. Ndipo wakamshukuru kwa ushirikiano wake ulioonyesha, na sasa warembo hao wakazipiga hatua kurudi ndani ya gari lao kwa ajili ya kuelekea huko walikoelekezwa kuwa ndiko anakopatikana Guda, ambapo naye atasema ukweli kuhusu Adriano. Je, Huyu Guda ni nani na anamfahamu vipi Adriano? Hilo ndo swali linalojirudia kichwani mwake. Hata baada ya kuingia ndani ya gari, kila mmoja alizidi kugubikwa na swali hilo, lakini yote kwa yote wakaondoka zao kwa kasi ya ajabu kumfuata Guda. Mwendo wa dakika kama 40 hivi ulitosha kufika huko. Ilikuwa ni mitaa ya Uswahilini hivi, Tandale, uwanja wa Fisi huko. Huko ndiko ambako walielekezwa kwamba anapatikana Guda. Hata hivyo, ramani iliwapotea. Walipofika tu mitaa ile iliweza kuwavuruga. Hawakujua wapi waanzie, wapi waishie kumpata Guda. Hivyo ilibidi waulizie kwanza. Mtu aliyemhitaji alihitaji chochote kitu ili awaonyeshe mahali alipo Guda. Shilingi ngapi unataka? Messi aliuliza. Nipe buku tu ya dawa. Si unajua mjini cha shule cha bure hamna? Cha bure salamu. Kwa hiyo ukipata buku najua kabisa itatosha kete mbili tatu hivi eh? Alijibu mtu huyo. Alijibu alikuwa ni kijana aliyesokota nywele, sikioni alivaa heleni huku suruali yake nayo amevaa mlegezo, kichwa chake. Basi tuyaache hayo. Na ni msela hohehahe, na pesa aliyohitaji kutoka kwa warembo hao ilikuwa ni pesa ndogo sana kiasi kwamba Messi na Cecilia walishangaa, lakini hawakujali, walimpa zaidi ya hiyo aliyohitaji. Alipoipokea, aligeuka upande wa kulia kwake akapiga mruzi sambamba na kupaza sauti kumwita Guda. Naye akageuka kule ilipotokea sauti iliyomuita Guda, kuna wageni wako hapa. Nimeshakwambia huwa sipendi mazoea na wewe. Mbona umekuwa mgumu kunielewa wewe fala? Unataka kuolewa si ndio manake wewe? Unataka kuolewa eh? Alisema Guda. Muda huo alikuwa akishusha mizigo ya magunia ya nafaka kutoka kwenye moja ya lori lililokuwa limewasili mtaa huo. Akasema sina cha ziada, yule ndio Guda mwenyewe. Kwa hiyo kazi kwenu warembo. Mimi naondoka zangu, maana mtu wenyewe anadharau, nadhani ana kazi nzuri we. Kumbe mjinga mmoja tu, mganga njaa, kuli asiyekuwa na maisha hapa mjini. Alisema mtu huyo aliyekuwa akimwita Guda. Alipokwisha kusema hayo aliondoka zake, ikiwa huku nyuma nako Messi na Cecilia waliamua kumfuata pale pale alipoonekana Guda akishusha mizigo. Walipofika walimsalimu kwanza, kisha wakamwomba dakika chache tu kuwasiliana naye, japo kuwasikiliza shida yao. Haya, ongeeni, mnataka nini kwangu? Alisema Guda kwa sauti ya juu huku akihema haraka haraka. Ndipo walinzi hao warembo hao walipomtuliza, walimtaka atoe munkari kidogo iliyoko moyoni mwake kwanza, ndipo wamwambie shida yao, huku akiamini kuwa ndio ataweza kuwaeleza kwa ufasaha kuliko akiwasikiliza huku akiwa bado mwingi wa jazba. Naomba, nipo chini ya miguu yako, nahitaji kujua ukweli kuhusu Adriano, mwanaume ambaye kabla ya kifo chake alikuwa mpenzi wangu na amekufa kabla ghafla tu, wakati tupo hatua ya mwisho kabisa kufunga pingu za maisha. Kifo chake kimekuwa na ukakasi sana, kina ukakasi. Wapo wanaosema siku ile hakufa, lakini ukija kuangalia ukweli ni kwamba Adriano alizikwa na kila mmoja anatambua hilo. Kuna nini hapa kilichojificha? Na je, kama kweli Adriano yu hai, wapi naweza kumpata? Alisema kwa hisia kali sana Messi, huku machozi akimlengalenga katika mboni za macho yake. Guda alibaki akimsikiliza, kinywa chake kikawa kizito kutamka. Alitamani aondoke zake, lakini miguu yake ikawa mizito kupiga hatua, ilhali moyo wake nao ukimsukuma aseme jambo, ila kinywa chake nacho kikawa kizito pia kutamka neno juu yake, juu ya ukweli huo kuhusu Adriano, ambapo mwishowe na yeye akajikuta akimdondosha chozi. Hapa jamani, shughuli. Kilio cha Bwana Guda kinawashangaza sana Messi na Cecilia. Wanashindwa kujua kwa nini Guda anatokwa na machozi badala ya kuwaambia ukweli kuhusu Adriano. Lakini punde si punde aliyafuta machozi yake kwa kwikwi na simanzi kubwa moyoni mwake, akasema, samahani kwa kudondosha machozi mbele yenu, najua mtakuwa mnanishangaa sana. Kidume kama mimi shupavu leo hii kububujika machozi hadharani. Hii yote ni kwa sababu ya kukumbuka mema aliyowahi kunitendea Adriano, ambapo mimi sasa kama mimi namtambua zaidi kama Moko. Jamaa alinifanyia mengi sana, mengi mno kabla ya kutoweka kwenye hii dunia.
Leo hii nasikia tetesi kuwa yupo hai. Natamani siku moja anitembelee mchizi wake. Nina imani atatokea tu, japo anapigwa vita kila leo na serikali, alisema Guda kwa sauti iliyojaa kwikwi. Kwa nini? Aliuliza Messi kwa taharuki kubwa akitaka kujua ni nini sababu inayopelekea Adriano kupigwa vita. Guda alinyamaza kimya, aliinamisha uso wake kana kwamba kuna kitu anafikiria. Muda mfupi aliuinua, akawatazama warembo hao kisha akasema, anadaiwa kuwa ni muuaji, lakini ni uongo tu. Na kweli nakiri hilo, mchizi mpaka anakufa alikuwa ameshachafuka nyongo. Hata hivyo alikuwa anapigania haki yake, utajiri unaomilikiwa na moja ya vigogo serikalini. Zile ni mali za dhuluma ambazo zilikuwa halali kwa baba yake. Nasemaje? Kama kweli mchizi karudi, nipo tayari kuungana naye bega kwa bega kuwaua hawa mafala, aliongeza kusema Guda. Safari hii akipigapiga kifua chake, alionyesha ari ya kujiamini, ambapo Messi na Cecilia waliishia kumtazama tu. Kila mmoja akawa anafikiria jambo kichwani mwake. Upande wa Messi, alimchukulia Guda mtu aliyechanganyikiwa na ugumu wa maisha, hivyo hayo maneno aliyoyazungumza kamwe hayana ukweli wowote. Yote hiyo ni kwa sababu ameishi na Adriano kitambo kirefu, hata mara moja hajawahi kusikia kuwa amefanya mauaji sehemu yoyote ile, wala hakuwahi kumuona na silaha. Sasa iweje leo hii asikie na kuamini kwamba Adriano kipenzi chake alikuwa muuaji? Lakini upande wa Cecilia, yeye alikuwa akijiuliza maswali kede kede yaliyokosa majibu, kwamba iweje Messi aishi na Adriano muda wote ule na asijue kuwa ni muuaji? Ina maana hakuwa hata kumfuma na bastola au silaha bunduki nyingine yoyote. Vile vile Messi akajiuliza kama kweli anatafutwa na serikali, mbona alipanda kwenye basi lile kutoka mkoani Mbeya na wala hakuna mtu yeyote yule aliyemshtukia? Basi mambo hayo yaliwapasua sana vichwa. Kamwe Cecilia hakutaka kuamini kuwa yule aliyepanda naye basi sio Adriano. Pia hakutaka kuhisi kwamba yupo katika ndoto. Yaani hayo yanayotokea yapo kwenye maisha halisi kabisa, isipokuwa maisha ya njozi. Lakini ukweli unabaki pale pale, hayupo kwenye njozi, bali hayo ndio maisha halisi, na hicho anachokizungumza Guda ndicho kilichopo. Hawakuwa na namna tena, waliamua kurudi kwenye gari lao na sasa wakarejea nyumbani mwao. Sasa wakaisubiri kesho yake ili waendelee na mchakato huo, kwani jioni tayari ilikuwa imeingia. Hivyo waliona upo umuhimu wa wao kupumzika kwanza. Wakati huo huo, huku nyuma, Guda alijumuika na wenzake kwenye shughuli ile ya kushusha mizigo, ingawaje akili yake yote ilikuwa ikimfikiria Moko, kwani tangu asikie habari zake kwa ungali hai, amekuwa na shauku kubwa ya kutaka kuonana naye siku moja, ana kwa ana, huku akiamini siku hiyo ambayo atamtia machoni ndiyo siku ambayo ataungana naye rasmi kufanya kile anachokifanya. Kiwe halali kisiwe halali, yeye atashirikiana naye tu. Hakuwa tayari kabisa kumkataa, kwani anatambua na kuukumbuka msaada wake katika maisha yake. Hatimaye giza lilitanda. Wale makamanda waliokuwa wakimtafuta Andrew walirudi kituoni mikono mitupu na wakakiri kabisa kumkosa mtuhumiwa. Lakini pia hawakusita kusema kile walichokutana nacho pindi walipopita njia alizopita. Ni vifo vya wale masela wawili waliowakuta wamepoteza maisha, zaidi walikatwa ndimi kama ambavyo wanakufa wengine. Jambo hilo liliwashtua sana, walipigwa na butwaa. Ama ni mzimu wake? Kamanda mmoja alihoji na kuwafanya wenzake wamtazame. Muda huo huo kamanda mwingine naye alidakia, hata mimi nahisi, maana mtu gani asiyekamatika? Wapi anapojificha? Lakini pia hivi mwanadamu wa kawaida anaweza kufanya unyama kiasi hiki kweli? Yaani mtu auwe halafu akate ulimi? Acheni mambo yenu ya kifala nyinyi. Mawazo yenu yapo ya kishamba na kimaskini sana. Hii ni dalili tosha mmeanza kuingia mchecheto. Lakini mnahofia huyu mpuuzi. Lakini pia kumbukeni ninyi ni makamanda. Kila mmoja amekula kiapo chake hapo kabla ya kupewa dhamana ya kuvaa kwanza kulitumikia taifa. Sasa inakuwaje mnaonyesha dalili ya woga? Mnaingiza imani potofu vichwani mwenu.
Kamanda mkuu alifoka. Aliongea maneno hayo kwa hasira baada ya kuona tayari makamanda wake wale wameanza kuonyesha dalili ya woga, hasa hasa wakishtushwa na aina ya vifo wanavyokufa wahusika. Kamanda huyu mkuu hakuishia kukemea jambo hilo tu, isipokuwa alienda mbali zaidi kuwaasa madhara yatakayotokea pindi watakapoendekeza dhana ya woga, kwa kuhisi Moko sasa si mwanadamu tena bali ni mzimu wake. Hivyo ilibidi wapige saluti kwanza, kisha kila mmoja akasadiki kuendelea kufanya kazi hiyo kwa moyo mkunjufu, huku wakiahidi kutanguliza mbele imani ya kumudu mtu huyu ambaye amekuwa tishio kulingana na aina ya vifo vyake vya kikatili. Ni vipi, mmeshafanya mawasiliano na Inspekta Banda? Baada ya hali kuwa sawa sasa, kamanda mkuu alimuulizia Inspekta Banda. Kamanda ambaye alikabidhiwa pikipiki kubwa yenye kasi kampuni ya Yamaha, alijaziwa mafuta full tanki pamoja na kukabidhiwa bunduki ya kivita aina ya AK-47. Akavaa mavazi ya kikomando, akapewa jukumu la kuhakikisha Moko analetwa akiwa hai au akiwa amekufa, lakini kifo ambacho hawezi kudanganya tena kama ilivyokuwa awali. Muda huu kamanda mkuu akawa anahoji kuwa kama kuna mmoja amefanya naye mawasiliano, basi wote wakakataa kuwa hakuna aliyezungumza naye. Ndipo ilibidi mkuu sasa achukue jukumu la kumpigia ili kuuliza maendeleo ya kazi huko aliko. Simu yake haikupatikana, alishtuka sana. Ndipo aliporudia tena, kama kawaida haikuweza kupatikana. Alitoa simu sikioni. Alipoitwa kwenye meza akawatazama vijana wake kisha akawaambia kuwa simu ya Inspekta Banda haipatikani. Ni jambo ambalo liliwafanya makamanda hao kushtuka pia. Wazo la kwanza ambalo kila mmoja lilimjia kichwani na ni kuwa inspekta huyo atakuwa amekufa. Kwa maana hiyo, yule anayetenda maafa yale ndiye yule aliyemmaliza Banda, inspekta ambaye amejazia mwili mkakamavu na asiye na hata chembe ya woga. Ghafla mahala hapa pakapoa. Kimya kizito kilitanda, kila mmoja akifikiria lake moyoni. Wapo waliotamani kuachana na kazi hiyo ya upolisi, lakini pia kuna wengine walifikiria ni watawezaje kumfunga paka kengele. Basi wakati kimya hicho kimetawala katikati yao, huku upande wa pili Sinza Ambiansi, Inspekta Banda anawasili mtaa ule akiwa katika nguo za kiraia na wala hakuwa na silaha yoyote ile. Ujio wake katika mtaa huo maarufu kwa biashara ya ngono ilikuwa ni kutafuta malaya kwa lengo la kwenda kulala naye, kukata kiu aliyokuwa nayo. Malaya zaidi ya 6 walimfuata, wote wakiwa wamevaa mavazi tofauti tofauti yaliyoleta matamanio. Sauti za kujisifu zikasikika kwa nyakati tofauti tofauti, mmoja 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 ananadi uzuri wake na ufundi wake kitandani pamoja na bei kwa tendo la mara moja, aidha usiku mzima. Wewe nimekukubali, usiku kucha bei gani mrembo? Hatimaye macho yake akatua kwa mwanadada mrembo mwenye umbo namba 8, ngozi nyeupe nyororo isiyokuwa na hata chembo ya mkwaruzo. Mwisho saa ngapi? Dada huyo aliuliza huku akimkaribia zaidi Inspekta Banda. Akasema saa 11 alfajiri, alisema inspekta. Akamwambia shilingi 50,000 tu, unapata burudani zote kutoka kwangu. Kama unionavyo, mtoto mzuri navutia kila idara, alisema dada huyo. Maneno yake aliyaongea huku akizunguka zunguka ili Inspekta Banda auaminishe mwili wake ulivyoumbika. Na yeye hakuwa na neno tena zaidi ya kutamka aingie ndani ya taksi aliyokodi. Punde si punde, safari ya kuelekea huko kwenye nyumba ya kulala wageni aliyochukua chumba ikawa imeanza, ilhali muda huo huo upande mwingine huku Andrew aliamua kutoka ndani ya jumba lile bovu. Aliamini sasa huo ndio wasaa sahihi wa yeye kutembea, kwani tayari usiku ulikuwa umeshaingia. Lakini licha ya kujichomoza, ila alijiwekea malengo ya kurudi ndani ya jumba lile kwa lengo la kuzungumza na mwanamke yule mwenda wazimu aliyekuwa naye. Dhumuni kuu ni kutaka kujua kwa nini alikuwa akimpapasa usoni kana kwamba anamfahamu. Zaidi ya yote, kwa nini amedondosha machozi yenye hisia kali iliyojaa maumivu ndani yake? Haya maneno makuu mawili kijana Andrew anahitaji kuyajua.
Aliyafikiria sana huku akitokomea zake. Wakati huo huo, Inspekta Banda na yeye tayari alikuwa ameshamfikisha kahaba wake kwenye nyumba ile ya kulala wageni. Ila alipoingia naye chumbani, aliona chumba kina mabadiliko makubwa. Alishangaa, akahisi labda amekosea chumba, lakini alipoona koti lake akaafiki chumba ndio hicho hicho, ila isipokuwa inaonyesha kuna mtu ameingia. Sasa akajiuliza, mtu huyo alipitia wapi, hali ya kuwa mlango aliufunga funguo na funguo anayo yeye mwenyewe? Hiyo kitu ikamuumiza kichwa. Sasa tujiulize, ni nini kitajiri? Huyu mwenda wazimu kwa nini amlilie Andrew? Na je, nani anayehusika na vifo hivyo? Tutajua tu. Tukutane katika episodi inayofuata ili kujua ukweli wa mambo. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha usisahau kusubscribe hapo katika simu yako. Bonyeza sehemu ilipoandikwa subscribe. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video zingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.